Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwa kuwa muda mrefu sana tuko hapa kwa ajili ya dua, hatuna haja ya kuingia katika masuala ya protocol sana, tuingie tu katika jambo. Kipindi tulichokuwa nacho na saa tuliyokuwa nayo sasa hivi ndio kipindi hasa barabara, sababu sasa saa 7 kuendea saa 8. Mimi nataka kuzungumza maneno machache kwa sababu tumekusudia kufanya dua tu, na hapa pana daku, pana kila kitu. Kwa hiyo hakuna wasiwasi, na kwa sababu ni usiku, tumebahatika kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr wa mwezi 27, lakini pia ni usiku wa Aljumaa. Mambo hayo yote mawili ni mambo makubwa kwetu sisi, na haitakiwi Muislamu muda ukampita. Faman tafuthu sa'atun fi umrihi takuna alayhi hasratun fi qabrihi. Haitakiwi time ikupite, usipitwe na muda. Muda ukiwa nao basi utumie vizuri, na nashukuru mpaka sasa hivi tumeutumia muda wetu vizuri kwa dua nyingi, dua mbalimbali, na nyingine wahyu ilham imekuja kwa Sharifu akatuongezea dua kwamba katika dua hii tuongezee hasbunallahu wa ni'mal wakil, na kila mmoja aombe, na hasa kwa ajili ya nchi, na hasa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar na wasaidizi wao wote kwa ujumla. Ameona na ameambiwa tuongeze neno hilo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nyinyi hamjui kama usiku ni wa baraka? Kila tunalofanya linatokea jambo la ajabu. Leo muujiza mkubwa umetokea, haijawahi kutokea. Kwanza watu ni wengi, nje kuna watu kama wa ndani, juu kuna watu kama wa ndani. Tumetakiwa hasbunallahu wa ni'mal wakil laki. Tumefanya mahesabu ya watu 10,000, tukaona ni kiasi cha kusoma watu ngapi? 10 tu hivi, 11 tu. Mimi nikasema hapana, tusome 100. Tumefanya hivyo, lillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atatuondoshia shida zetu zote, makero yote Mwenyezi Mungu atayaondosha insha Allah taala. Wasia wangu, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha watu kutumia zaidi hikma, busara, akili na fikra. Kipindi tulichokuwa nacho, Waislamu, nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo.
Mzee, kwa kweli kunyamazisha watu sio heshima, mimi ndio unafaa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama, anayezungumza ni kiongozi wetu mkuu wa kiroho, basi nyamazeni kidogo, nyamazeni, mtulie kimya, mumsikilize. Lakini kabla hapo ni kuombeeni dua ndo mtatulia. Kila asiyekuwa na mume Mungu ampe mume. Msikia mufti, watatulia wenyewe.
Alhamdulillah, akina mama ni wengi kupita kiasi, na sisi yani wakina baba nao ni wengi sana, watu wazima, wazee, vijana, walillahi alhamd. Hii ni baraka. Nchi ikiwa namna hii, basi Mwenyezi Mungu anatia baraka. Nchi ili ipate baraka ni lazima iwe haina ghadhabu ya Mungu. Mungu hakuighadhibikia, na Mungu haighadhibiki nchi ambayo ndani yake kuna wacha Mungu, ndani yake kuna ulama, ndani yake kuna wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad, kuna watu wanasoma Qur'ani, kuna mahafidhul Qur'an. Tangu mwezi umeanza tunashughulika na masuala ya Qur'ani tu mpaka leo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kuwa radhi, tunamwomba aendelee kuwa radhi na sisi katika nchi yetu na awaridhie viongozi wetu. Nilichotaka kukielekeza ni kwamba kipindi hiki ni kibaya. Kipindi tulichokuwa nazo sasa hivi ni kibaya. Kuanzia sasa mpaka mwisho wa uchaguzi ni kipindi kibaya. Ni kipindi cha watu wenye kushawishi watu Kuwaharibu watu akili zao na kuwatoa katika fikra sahihi, kuwaleta katika fikra za ufisadi. Lazima tuangalie bwana. Atafakkuru saa khairu min ibadati sana, kufikiri tu kitambo kimoja, saa moja ni bora, Mtume swalla sallam anasema, kuliko ibada ya mwaka mzima. Kufikiri. Sisi Waislamu tuna kila kitu, tuna Qur'ani, tuna Mtume Muhammad, tunashindwa kufikiri nani anafaa, nani anafaa kuona kwamba huyu atuongoze. Waislamu waongozwe hivi hivi mzee. Waislamu wanaongozwa lakini kwa bitadabbur. Lazima tuzingatie kwamba ni nani anafaa kutuongoza, sio unaongozwa ongozwa tu. Sio uwe ngoma iko. Unajua ngoma iko ndio ile Mtume, wala takun immaa. Ataarifuna immaatan? Immaa ni yule akisikia jamaa huyu ameanzisha jambo, mimi niko pamoja na yule. Akizuka mwingine huko asema mimi na huyu. Akizuka mwingine asema mimi na yule. Huyu ni immaa, ni mtu hana msimamo. Lazima Waislamu tuwe na msimamo, tuwe na msimamo. Na msimamo mtu anaangaliwa vigezo vyake, vipi alivyofanya, kafanya nini, alafu yale mambo aliyofanya ndio tutafanyia tathmini. Tukiyafanyia tathmini, matokeo yake tunakwenda huko moja kwa moja, tunanyosha mikono yetu kwa mtu huyo. Ndio inavyotakiwa. Nilisema siku moja hapa hapa hadithi ya Mtume maarufu sana, iko karibu karibu sana, kila siku walimu wanaisomesha watoto hii. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fanta. Mwenyewe huyo salawatullahi wasalamu alayhi anasema ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake utakuwaje. Sasa wewe umeifikiria Tanzania, unampa nani? Hii Tanzania wewe unampa nani? Mama Samia eh? Tanzania unampa nani? Lazima uangalie nani wa kumpa, usitoe kitu cha thamani ulichonacho wewe, unakimiliki wewe kama Mtanzania, wabitali wewe ni Muislamu, unampa nani? Angalia shekhe, mahali pa kuweka amana yako. Kuchagua ile kura yako ni amana. Sasa amana yako unakwenda kuipeleka popote pale. Wewe si mtu wa muujiza bwana. Wewe mtu wa muujiza unataka kupeleka popote. Lazima upeleke mahali panapostahili. Ndio namna yake. Angalia vitu. Mambo, angalia mambo yanayofanywa, mambo ya kheri, mambo mazuri. Allabibu takfihi alishara. Mtu mwenye akili ishara kidogo, mambo kidogo tu hivi. Ukiambiwa tayari mshaelewa. Ukiambiwa kidogo utakuwa umeelewa. Tunaelewana uzuri? Kwa nini tunasema mambo kama haya? Tunasema kwa sababu nchi yetu tunataka ibakie katika amani, ibakie katika utulivu. Dua pamoja na kujiepusha na mambo yenye kuharibu mambo. Sio kwamba unafanya dua alafu unaharibu. Haiwezekani. Tutafanya dua pamoja na kujizuilia na viashiria ambavyo vinaweza kuvuruga amani. Waislamu nadhani tunaelewana hapa eh? Na hata watakao kuwa wanatusikiliza watakuwa wanaelewa vile vile. Lazima tuangalie viashiria, vitu gani vinataka kutuharibia nchi yetu, watu gani wanataka kutuharibia nchi yetu, alafu waweke katika screen, ana nini, kafanya nini, ana uwezo gani, anatoka wapi, sifa yake ni ipi. Hayo ndio masala. Fasalu ahla dhikri, ndio namna yake. Tusikae hivi hivi, mimi nacheza na hapo tu kutaka kuwafanya watu waelewe kwamba tutakwenda wapi. Vinginevyo itakuwa sisi mashekhe, maulamaa, makhutaba hatuna maana, tujawaambia watu kitu gani cha kufanya. Shekhe, likitokea jambo baya hapo utakuja kusema kitu gani? Sisi tumepewa kazi mbili tu, al-amru wan-nahyu, al-amru bil ma'rufi wan-nahyu ani al-munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndio kazi yetu. Alafu ndio tunakuja jambo la dua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee utuvu, masikilizano, kheri, baraka, amani katika nchi, mavuno, biashara zifae, Zisidode, kazi ziwe nzuri, watu wakae vizuri, wawe na riziki. Bila riziki haiwezekani. Anasemaje msemaji mmoja sasa, inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala hiya lisanu liman arada fasahatan hiya silahu liman arada qitala. Maneno hayo, sallu ala al-Mustafa. Pesa hizi, pesa muhimu. Sasa utapataje pesa wakati ziko nyenzo zinazosababisha wewe upate pesa? Nchi imevurugika, pesa unaipataje? Shejongo, unapataje pesa? Yaani imekuwa watu wana lugha za ajabu. Mtu anafikia anasema kwamba wacha kinuke tu, wacha kinuke. No, jahilu murakkab. Wewe unataka kinuke mzee? Wewe unafahamu mchezo, mambo unafanyia mchezo. Hujaona Palestine, hujaona Syria, hujaona hapa hapa juzi juzi hapa nje hapa nyuma hapa Kongo hapa, eh? Watu walivyokuwa na matatizo. Wewe unataka, manake hapa ndipo ambapo sisi tunapata wageni wanapakimbilia hapa Tanzania. Kwa chumvi tunaunga mboga zetu mpaka mboga inakolea chumvi, inakuwa tamu, inakuwa nzuri. Unapiga wali, unapiga nini, mboga imekolea vizuri. Je, itakapokuwa ile chumvi yenye kukoleza mboga imeharibika, mboga itafaa? Ndio sisi, ndio sisi Waislamu. Mimi nimesema leo kwa sababu ni usiku wa Lailatul Qadri, daku mtakula tu, msio na wasiwasi. Kwanza bado time ya kula daku. Nimeeleweka uzuri eh? Sheikh Abbas utasamehe kidogo. Weka we mwana mdogo, weka tu, acha tuzungumze. Leo nimefurahi manake ndugu yangu Sharifu Abdul Qadir Ibn Adnan Al-Ahdali nimemuona hapa. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Alafu hamumjui, nitakuja kujulishia siku nyingine. Mwanachuoni mkubwa sana. Mimi si ndio watu wangu, namjua mmoja baada ya mwingine. Sasa nataka kuambieni utulivu ni kitu muhimu. Yule sisimizi yule mdudu chungu yule, ulipokuwa ule msafara Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam unakuja na akili ya yule mdudu pamoja na lile kundi alilokuwa analiongoza, alikuwa ni kiongozi, anaongoza wenzake. Kama unavyofahamu kila watu na kila kaumu ina kiongozi chake, kiongozi wake. Hata wadudu hao wana viongozi wao, ndege wana viongozi wao, wanyama wana viongozi wao, makundi kwa makundi, kila kabila lina kiongozi chake, kiongozi wake. Na sisi binadamu lazima tuwe na viongozi. Walikulli qaumin had had, kila watu wana mtu wake wa kuongoza. Yule mdudu akamwambia, jamani, ingieni. Anawaambia wenzake, mimi ndio kiongozi wenu, ingieni katika mashimo. Asije Nabiullahi Suleiman akamisagasaga wote mkafilia mbali, hali ya kuwa hajui kama kasaga mtu, kwa sababu hatuna mili ya kutisha. Akisaga akitukanyaga kanyaga hapa, wala hajui maskini kama kakanyaga watu. Udkhulu masakinakum Suleiman wa junudu, msije mkasagwa sagwa mkapondwa pondwa na Suleiman na jeshi lake, hali ya kuwa wala Nabiullahi Suleiman na wale watu wake hawajui. Na alikuwa na kundi la kubwa na majini na nani, amechukua msafara mrefu. Lakini nataka hapa nyuma aliwaambia ingieni. Nabiullahi Suleiman alisikia, yaani Mwenyezi Mungu maneno ya yule mdudu chungu yalichukuliwa na upepo yakaenda mpaka katika sikio la Nabiullahi Suleiman. Akasikia kwamba kuna mfalme na kiongozi wa wale wadudu chungu analalamika kwamba tutawasagasaga. Sasa hapa dawa ni kusimamisha msafara. Akasimamisha msafara kwa ajili ya kumpa amani mpaka walipoingia wote. Nabiullahi Suleiman amesimama. Nataka kuzungumzia juu ya umuhimu wa amani, ambao hata mdudu kama yule alikuwa anatafuta umuhimu wa amani. Nabiullahi Suleiman alipoligundua hilo na kusimamisha msafara, alichokifanya yule mdudu ni kuchukua kande, kuchukua chakula. Labda kande itakuwa tunasumbuana, kuchukua chakula. Akachukua chakula kisha akapenya penya, akapenya penya mpaka akaingia kwenye msafara wa Nabiullahi Suleiman. Kisha akaenda mpaka kwa Nabiullahi Suleiman, akaja akaangusha chakula katika mdomo wa Nabiullahi Suleiman. Shukran la, kwa sababu ya kumshukuru Nabiullahi Suleiman Amemfanyia yule, amepata amani na watu wake wamepata amani. Jamani, msicheze mchezo na mambo ya amani. Msicheze mchezo na mambo ya amani. Nchi ikivurugika, hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba, hakuna cha babu, hakuna cha baba, hakuna cha mwana, hakuna cha mke. Mambo haya yote yatakuwa hayapo haya. Sisi raha yetu ni kufanya ibada, ndio raha yetu. Raha yetu sisi kama walimu kusomesha ilmu. Raha yetu kutoa mawaidha. Leo ukikaa hapa siku 10 ukimnyima Shekhe Jongo asitoe mawaidha, utamkuta siku baada ya siku 4 5 kama mwembamba. Ukimuuliza nini? Ah, si umwi. Ah, kanyimwa membari tu huyu. Amenyimwa membari. Sasa itakapokuwa amani hakuna, hakuna cha membari mzee. Hakuna chochote. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu, tusichezee amani. Na kitu kizuri hakitupi hivi hivi. Lazima uangalie mahali pa kukiweka. Hayo yote tunayozungumza tunataka kueleza kwamba ndio maana ile lulu, ile lulu al-lu'lu, lulu ile imehifadhiwa katika kitu kinaitwa sadaf Kiarabu au chaza Kiswahili, chaza. Sijui Al-Hatimi unahitaji chaza hiyo hiyo. Chaza ile kombe ile inayosababisha ile lulu inakuwa ndani, inayofunika ile inaitwa Kiswahili chaza. Kwa nini ikae kule? Ni kitu chenye thamani, hakiwezi kuwa hivi hivi, na lazima upate tabu. Marama durran lisafinati yarkabu wa yaghusu bahran thumma durran hasala. Kitaka lulu lazima uzame katika bahari, sio hivi hivi tu ndio uende ukaipata ile lulu. Sasa sisi tumeshika lulu sasa hivi, alafu tutampa mtu chukua. Eba, wajinga aina nyingi sana, faljununu fununu, wenda sampuli nyingi, imeeleka. Lazima tuangalie nani wa kumpa, ana kigezo gani, anafaa kiasi gani, atatusaidia nini? Je, ana huruma na wananchi? Je, anakubali tu fitna kila nele pelekwa fitna tu ndio ndio, anaua huyu anaua huyu. Akipelekewa jambo hafikiri yeye tayari pale pale. Hata kama mtu wako wa karibu akwambie jambo, lazima uangalie ananiambiaje, anataka cheo nini, anataka nini, anataka kuvuruga, anataka kufanya nini. Lazima kuangalia vitu watu wa namna hiyo ambao watatumia sana uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwa mtu mmoja siku moja alikuja pale BAKWATA. Akamwambia Sheikh, nataka kuambia jambo. Ile BAKWATA haiwezi kwenda mpaka yule katibu muondoe yule. Anambia ala Basi nimekusikia bwana, inshallah. Wewe nenda inshallah, tuombea Mungu. Tuombeane Mungu taufiki. Afika kaa muda mrefu wala siku maana namwangalia kwa katibu anafanya nini yeye na mambo gani. Sio kwamba simuoni yeye si katibu, lazima itakuwa chini yake na vitu vya kumfanya nimjue. Sio kwamba nitamwacha tu, mimi siwezi kwenda mwenda wazimu namna hiyo. Lakini fitna zinakuja za namna hiyo. Sasa watu wa namna hiyo sisi watafaaje kuwa viongozi wetu? Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana nafasi zote hizo ambazo tumezungumza. Ana huruma. Nani anayekataa kwamba hana huruma? Watu wanakubali. Ana mapenzi, anapenda watu. Anapenda kuona watu hawadhulumiwi. Hawadhulumiwi. Mimi kuna kadhi mmoja kule Morogoro, ni mkwe wangu alikuwa amefariki ghafla, ikawa niko njiani na kwenda. Mimi nikapigiwa simu, ambia Sheikh Mufti, tumeshafanya mambo yote kule, msaada wote huko kule, lipa gharama zote. Wakati sisi tulikuwa tunajiandaa vingine, tukakuta kule gharama zote na milioni kama 50 imeletwa kule. Nimeshangaa, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Mimi nakwenda kuzika mimi mwenyewe siku zote, lakini sijawahi kuona vitu vya namna hiyo. Nikasema huyu rais wa sampuli gani? Anaweza kumfikiria mtu wa chini kama sisi? La ilaha illa Allah. Mambo yakaenda yakawa mazuri. Juzi amekufa Sheikh Muhammad Eid Muhammad. Tuko pale tunahangaika, inakuja simu na anakuja mjumbe maalum, naye ni huyu hapa Sheikh Ulega, waziri. Akasema nimetumwa na Mheshimiwa Rais, nimeleta sadaka hii kwa ajili ya kusaidia mambo ya hapa, lakini hii iko kando ya shughuli za hapa. Shughuli za hapa zote zitashughulikiwa na wahusika ambao wameshapewa kazi hiyo, na kweli mambo yote wamesimamia wao. Sasa rais akafikiria shekhe wa chini kule bwana, wenyewe madarueshi tumezoea humu humu tu michango yetu humu msikiti wa Mtoro, basi tunazikana.
Chapatikana bafta basi imeshatosha. Mpaka nikamwambia Sheikh, Mheshimiwa Waziri, tufanye utaratibu maalum kuhusu hizi pesa hizi. Kwanza kwa namna hapa kijijini, huyu bwana tokea mkabidhi asija kauliwa huyu. Sallu ala nabi. Lakini tukafanya utaratibu mzuri na mambo yamekwenda vizuri. Wewe fikiria katika kitu hicho tu, mtu awe yuko juu kiasi kile, afu anamwangalia mtu wa chini. Hakuna masala hayo. Hayo ukisoma katika historia utakuta kwa Nabiullahi Daud alayhi salatu wasalam, ndio ambaye alikuwa anashuka mpaka chini. Yeye alikuwa ni mtume wa Mungu, afu ni mfalme, ana vitu vyote. Sasa katika nafasi yake ya ufalme alikuwa anateremka mpaka chini, kisha anakusanyika na watu, anakaa nao kama hivi, kisha anawapeleleza, anawaambia jamani, mwaonaje yule mtu mmoja anaitwa Daudi, yule mfalme wa hapa, mwaonaje anakwenda vizuri yule? Mimi sioni kama anakwenda vizuri, kumbe ni yeye. Watu wanaambia wewe mkichani, hata kwa mambo yako uende wazimu, wewe unamweza Daudi. Daudi mtu mwadilifu, mtu ana mapenzi na watu, na anatoa sifa nyingi. Kisha Nabiullahi Daudi anatoka sasa, amekwenda kujipima, ameona kwamba kweli anakwenda vizuri. Tupime mambo yetu jamani, siapeleke mambo hivi hivi, tuangalie tunakokwenda. Lakini tulinde amani, tujitahidi kwamba tusikubali viashiria ambavyo vinaweza kuleta matatizo, na tuangalie ni nani ambaye ana haki ya kumpa kwa sifa mbalimbali ambazo zipo. Alkamalu lillah, ukamilifu anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukaona kuna jambo fulani limekufutu ukaona mimi mbona sijaambiwa hivi. Sio lazima katika kila kitu iwe tayari na wewe lazima likukute. Likuwakuta watu wawili watatu ndio sisi sote. Sasa sisi ni watu aina moja tu. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Basi haja yangu ni kutaka kutoa ishara na kuwafahamisha watu, na nilisema siku moja kwamba yule Tajuddin At-Tawzari rahmatullah alayh katika kasida yake inaitwa Al-Qasidatul Munfarija iliyo katika Bahar al-Khabab au Al-Mutadarak, fa'ilun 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 fa'il, namna hii anasema wasahabu al-khair lahu matar fa idha jaa al-ibanu taji. Unaona bwana, kiwingu cha kheri kina mvua, anasema kiwingu cha kheri. Sasa Samia ni kama kiwingu cha kheri, fa idha jaa al-ibanu taji. Ukifika wakati wake basi mvua itanyesha tu. Kwa hiyo mimi nitaka kuwaeleza Waislamu mpate kuelewa, na kila atakayekuwa amenisikia kuangalia njia iliyokuwa ya sawa sawa ambayo kwamba inafaa kuangalia katika safari yetu tunayokwenda, na kuogopa kusema pia hakusaidii chochote, kwa sababu ikija shari itaenea. Fa innal balaa idha nazal ya'umu taliha minhum wasalih, hakuna anayebakia. Balaa likishuka linamuenea yule muovu aliyefanya lile balaa, lakini na yule mwema aliyekaa na yule muovu pia ile balaa linamkuta. Ndio maana kwa kuna kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa ufupi, tumefanya dua nyingi, tumesoma adauna lan yasilu ilaina bin nafsi wala bilwasita la qudrata lahum ala isali sui ilaina bihali min alhawali. Hii ni dua ya kitarika ambayo ameitunga na mwenyewe akawa anaitumia sana al-Imam al-Ghazali Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi, yeye ndio ameleta ile, na mwenyewe anasema nikisoma hii ni mujarrab katika mambo. Anasema siku moja niliwahi kusimama mimi kuwasomea maadui zangu, afu akapata na mambo, alipoyaona yale mambo aliyowapata wale bwana, akalia yeye tena, akaamua kukaa tena, akaomba tena Mwenyezi Mungu awaondoshee, na Mwenyezi Mungu akawaondoshea. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni kinga kwetu sisi sote tuliohudhuria na wengine wanaotusikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka, tuwe na mafanikio katika mambo yetu. Baada ya kuzungumza haya niliyozungumza, basi natosha Sheikh Abbas, ishara inaeleweka. Sasa tuendelee na mambo mengine, kama kuna kande, kuna daku, kuna nini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.